Right now tuko na Chebet ambaye anasema kwamba yeye anataka kuolewa tarehe mwezi wa 4. Huu mwezi wa Aprili anakwenda kuolewa.
Oh, congratulations.
Lakini anasema huyu mwanamume ambaye anakwenda kunioa huyu na mshukushuku huyu mwanamume huyu. Nataka kujua kama yuko serious ama namna gani. Mwezi wa 4 tayari harusi inapangwa na anasema nataka kujua.
Ameshaanza kumsuku.
Nataka kujua. Chebet. Hello.
Yes.
Chebet, habari ya leo?
Salama sana.
Mbona hauna imani na huyu mwanamume ashaamua na kuoa mwezi wa 4 jamani?
Yeye sometimes nikipiga tu usiku anafunganga simu, hiyo ndio inanipeanga shida. Kesho nikimuuliza anasema moto iliisha.
Na si labda ukweli moto imeisha.
Sasa inaisha kila siku usiku.
Na hii tabia ameianza tu juzi juzi. Kitambo usiku alikuwa anashika simu.
Alikuwa anashika.
Kwani ye yuko wapi?
Yuko Lamu tu.
O, ako Lamu.
Yeah.
Na wewe?
Mi niko Bomet.
Ai.
Wa?
Unajua Lamu iko wapi?
Najua.
Umeshawahi kwenda?
Ah ah.
Hey, ni mbali. Mnafanya harusi wapi? Lamu ama wapi?
Ama Bomet.
Sasa sijui ataniambia ni wapi.
Lakini harusi ni mwezi ya 4. Mmekuwa pamoja kwa muda gani?
Mwezi wa 5 na last year.
O, mlianza mwezi wa 5 last year.
Oh, tangu last year.
Yeah.
Na mara ya mwisho mlionana ni lini?
December.
Disemba yende alikuja ama yende alikuja?
Yeah.
Na kwao nyumbani ni Bomet?
Ah ah. Ni Kisumu.
Lamu.
O, ni Kisumu?
Wa?
Eh,
Ni Mjaluo?
yeah.
Oh, okay. Huyu jamaa anatembea kweli kweli.
Oh.
Alikuwa amekuja Bomet kufanya nini? Alikuwa kazi. So uko Lamu yuko kazi.
Alishift akaenda tu Lamu.
Anafanya kazi gani? Beach boy ama?
Ah.
Ah, ni askari.
O, ni askari.
Ni askari.
Yeah.
Oh, na wewe Bomet unafanya shughuli gani?
Nafanya tu kwa supermarket ya anti wangu.
Okay.
Ya anti, eh?
Yeah.
Unampenda?
Yeah.
Na huyu jamaa rafiki yake wa karibu anaitwa nani?
Weekly.
Wycliffe.
Yeah.
Wanafanya kazi na yeye?
Kwa Kisumu. Weekly kwa Kisumu.
Oh, rafiki yake yuko Kisumu. Kwa hivyo amekuja kwa wazazi wenyu wako na wewe pia umeenda kwa wazazi wake?
Bado ndio sasa anakuja hii mwezi wa 4 ndio anakuja mwezi wa 3 hiyo anakuja leave, anakuja ruhusa, ndio anakuja sasa kuonana na wazazi wangu.
Okay.
Yeah.
Alright, tutamtafuta.
Aya, asante.
Tutamuongelesha. Kaa karibu na simu yako, tutakupigia pia.
Sawa.
Lakini hapa sioni hopes. Sioni hopes ya kwamba ni kwanza ni mwanaume Mjaluo, alafu yuko Lamu mahali anakutana na akina Hamida na Zuleha.
Especially ndugu zako. Ndugu zako unajua they have a big heart, eh? Na Zuleha na Mwanaisha
Ai wesi. Ai, itakuwa ngumu.
na Fatuma.
Acha.
Mapenzi Mita ndani ya Radio Milele.
Wacha tumtafute katika line ya simu, tumpongeze kwanza kwa kazi nzuri anayofanya kama afisa wa polisi kulinda usalama kule katika maeneo ya Lamu.
Kweli kabisa. Atatuma boys wa kutoka Central hapa nje utapata unangojwa.
Nachukuliwa mara moja
Unajua wanajua kutrack kabisa.
hii simu yangu, eh?
Unamdanganya ati sijui uko wapi kumbe anakuona.
Kama takata tena sijui. Halo, habari ya leo ndugu yangu.
Eh. Poa.
Habari ya Lamu.
Uko poa.
Mimi naitwa Alex Mwakideu, tuko na Wilbroda.
Aha.
Kama Milele FM tulikuwa tunakupigia simu tu kukwambia asante kwa kazi nzuri ambayo unaifanya ili kuweza kuhakikisha usalama wa Wakenya.
Aha. Aha.
Unajua watu wengi huwa wanasikia tu kwamba kuna walinda usalama hapa, lakini watu wengi huwa hawatoi shukrani kwa walinda usalama.
Inakuanga hivyo.
Sasa sisi leo hii tumesema jamani, tuwakumbuke mahali mnachapa kazi.
Aha.
So tukawa tunauliza tu hapa kama unajua mlinda usalama yoyote mahali popote, tupatie namba yake, jina lake, tutampigia, tutamwambia hongera.
Mlinda usalama yoyote kwa kambi yoyote.
Kwa kambi yoyote. Tukaambiwa huko upande za Lamu.
Huku pande za Lamu, tu niko pande za Lamu.
Kuna rafiki yako mmoja kutoka Kisumu ndo ametuma namba yako akasema jamani, huyu rafiki yangu pia mumpongeze, manake yeye yuko kazini Lamu, mumpigie
Aha.
Tena yuko mbali na nyumbani.
Shukrani.
kwa kazi nzuri mnayofanya.
Asante sana.
Sisi tulikuwa tunajiuliza hata hapa studioni, yaani kama wewe hivi ukiwa uko katika shughuli zako kila siku na siku kama ya Valentine's inakuja na uko mbali kama Lamu, Sasa una celebrate namna gani bwana?
Aha. Enyewe ni changamoto sababu hata mahali penye niko yenyewe si hata town, tuko tu msitu boda ya Kenya Somalia. Lakini asa zoja inabidi tu saa nivumilie.
Inabidi uvumilie uchape kazi.
Hapo inabidi nivumilie juu sasa hakuna otherwise.
Yaani familia umewaacha nyumbani Kisumu?
Hawezi kuwa na familia msituni bwana.
Familia wako Kisumu, wanaweza kuwa wako Lamu town.
Hao sasa wako ushago, unajua huko msituni sasa ni wanaume huko niko na familia.
Oh, sasa uko na bibi na watoto?
Ninao lakini wao sasa wako ushago.
Oh, ushago ni wapi?
Ushago ni Homa Bay.
Oh, upande za Homa Bay.
Ni Homa Bay.
Okay.
Basi wasalimie labda redioni, watakie kila laheri kama unaweza.
Naweza wasalimia.
Wasalimie ndugu yangu.
Asalimia mke wangu. Lakini saa hii alikuwa Nairobi lakini anasafiri anaenda nyumbani.
Okay.
Anaitwa Jacqueline pamoja na mtoto wangu anaitwa Neila.
Okay.
Nawatakia kila laheri.
Asante.
Mimi nachapa kazi.
Chapa kabisa baba.
Na nihakikishe nimelinda usalama ya wananchi wenzangu.
Na usalimie wenzako huko sana, waambie ya kwamba tunawaenzi sana na tunawapenda kwa kazi ambayo mnafanya.
Nawasalimia wote.
Asante sana.
Na Mungu awalinde na Mungu awaongoze katika kazi zenu za kulinda taifa.
Kweli.
Asante.
Asante sana my brother. All right.
Okay. Na Mi najua kusema ukweli, I meant what I said.
mi unajua sasa.
Enyewe I really appreciate.
Me too, by the way.
From Lamu, from Kisumu to Lamu. Familia yako iko Homa Bay.
Na nakwambia niko msituni.
Msituni.
Hatuko nyumbani.
Huko ni kule Boni Forest.
Yes, wako msituni katika mpaka wa Kenya na Somalia.
I appreciate.
Mimi I appreciate him. Namvulia, yani hayo niliyoyasema kiukweli. Nimeyasema kutoka moyoni mwangu. Yes. Hata nimetoka kwa mapenzi mita kabisa.
Mi hata siko, hata sijali hata huyu akiwacha.
Chebet.
Oi oi oi.
Chebet.
Yes.
Hauko. Wachana na huyu polisi afanye kazi ya kutulinda Tafuta kijana mzuri mdogo kutoka hapo Bomet.
kabisa. No, hata si ati usimwache, akipitia Bomet siku moja msalimie tu, lakini ukae ukijua kwamba yuko na bibi na mtoto.
Hata unampatia masaji, unamtibu, unampatia vitu ambavyo anahitaji.
Atakacho mpe tu. Umeelewa?
Lakini hakuna watu wanakuja kwa wasasi wako na wewe uendi kwa wasasi wa mtu.
Haya, sawa, ni sawa. Ni sawa.
Mapenzi Mita ndani ya Radio Milele. Milele.